بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام أبو بكر ابن أبي داود السجستاني رحمه الله: ودع عنك آراء الرجال وقولهم، فقول رسول الله أزكى وأشرح، ولا تك من قوم تلهوا بدينهم فتطعن في أهل الحديث وتقدح. قوله ودع أي اترك واحذر واجتنب، wacha utahadhari na ujiepushe. آراء الرجال وقولهم، أي لا تبني دينك وعقيدتك على الآراء المتكلفة والأقوال المحدثة، بل ابنها على الكتاب والسنة ففيهما السلامة والعصمة. Usijengee dini yako na itikadi yako kwa rai na aqwal ambazo watu wamejikalifisha bila ya kuamrishwa na sheria kuitakidi itikadi kama hizo, itikadi za uzushi na aqwal au maneno ya uzushi, bali jengea aqida yako na dini yako juu ya Quran na Sunna, kwani ndani ya Qur'ani na Sunna kuna usalama na isma kutokamana na zallat na dhalal, ndio utapata hifadhi kutokamana na upotofu. وقد جاء عن السلف رحمهم الله نقول كثيرة في التحذير من الآراء وذم الرأي وأهله، na zimepokewa kutoka kwa salaf katika kuonya kutokamana na rai za watu na kufuata akili za watu katika aqida, nusus nyingi na nukuu nyingi mno katika kusimanga rai na watu wa rai wanaotumia akili zao wakaiwacha Qur'ani na Sunna. Min dhalika, katika athar zilizopokelewa kutoka kwa salaf, qawlu Umar radhiyallahu ta'ala anhu: iyyakum wa ashab ar-ra'i fa innahum a'da'u ad-din a'yathum as-sunnah an yahfazuha fa'amalu 'uqulahum. Nawaonya kutokamana na ashabu ar-ra'i, na hapa wanaokusudiwa ni hao waliojengea aqida yao kwa fikra walizokuwa nazo bila ya kufuata Qur'ani na Sunna. Fa innahum a'da'u ad-din, hao ni maadui wa hii dini. Zimewashinda sunna kuzihifadhi, wakatumia akili zao wakawacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuja katika Qur'an na Sunna. وقال علي رضي الله عنه: لو كان الدين يؤخذ بالرأي لكان مسح باطن الخف أولى من مسح ظاهره. لو كما ingelikuwa dini ni kwa rai, basi ingelikuwa katika khufu kufuta kule chini ni aula kuliko kufuta juu, sababu kuna kuchafuka zaidi ni wapi? Ni chini. Lakini tizama, kwa sababu dini ni kufuata, si kutanguliza akili mbele ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala na kauli ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Yani maana wala sheria haikukuamrisha wewe uitupilie mbali akili yako, la, akili yako ifuate Quran na Sunna, sio Sunna na Quran zifuate akili yako wewe. والمراد بالرأي هنا الرأي المذموم القائم على الحدس والظن والعقل المجرد مع تعطيل النصوص وإهمالها والصدود عنها والإعراض.
وهو الرأي الذي أحدثت به البدع وأنشئت به الضلالات وعطلت به الأسماء والصفات. فمثل هذه الآراء العاطلة والتقريرات الباطلة لا ينبغي لمسلم أن يرعيها باله، بل الواجب أن تطرح وأن يحذر منها وألا يغتر بتزيين أهل الباطل لها. Sema na rai ambayo imekatazwa na iliyosimangwa ni ile iliyojengewa kwa dhana na akili peke yake bila ya kutegemea nusus, bimaana pamoja na kuziwacha nusus na kutoziangalia, bali kuleta upinzani dhidi ya nusus za Quran na Sunna. Na hii ni ile rai ambayo kwa sababu yake kukazuliwa uzushi na kukachipuka upotofu, watu wakawacha kuitakidi majina na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa rai kama hizi. Kwa hivyo mfano wa rai kama hizi za batil hatakikani Muislamu azipe akili yake wala azisikilize, bal wajib juu yake kuzitupilia mbali na atahadharishe kutokamana na rai kama hizi, wala asighurike na wale wanaopamba rai kama hizi za batil katika watu wa bid'a. Wa in zakhrafuhu laka bilqawl, kama yaqulu al-Imam al-Auza'i rahimahullah, alayka bil athar wa in rafadhaka an-nas. Katuhusia tushikamane na athar hata watu wakikataa. Alayka bil athar wa iyyaka wa araa ar-rijal wa in zakhrafuhu laka bilqawl, na akatuonya kutokamana na rai za watu hata wakizipamba kwa maneno, kwa sababu watu wa batil wapo ambao subhanallah, mtihani Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ulimi, waweza kuzungumza na mtu wa haki akakaa chini akazungumza ile haki akaonekana hakuzungumza chochote, sababu ya ufasaha wa ile mtu wa batil. Fa innal amra yanjali wa anta ala tariqin mustaqim, jambo litakuwa wazi ukiwa yuko katika njia ya usawa iliyonyooka. Qawluhu araa ar-rijal, ذكر الرجال هنا لا مفهوم له، فالرأي الباطل مذموم سواء كان من الرجال أو النساء. Haifahamiki hapa kuwa araa ar-rijal ni mpaka wawe waume peke yao, la, bali rai ya batil imesimangwa sawa iwe ni kutoka kwa waume au wanawake. Walakin dhakara ar-rijal li'annahum ashabu ar-ra'i fi al-ghalib, nitajwa waume hapo kwa sababu mara nyingi wao ndio ashabu ar-ra'i na ndio wanaosikilizwa zaidi. Faqawlu rasulillahi ay sahih athabit anhu sallallahu alayhi wasallam, maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam ambao ni sahih thabit kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, azka ay athhar wa anqa wa akhlasu, ni tahara zaidi, ni safi zaidi, kauli yake ni nyeupe, haina doa lolote jeusi ndani yake. وفي بعض النسخ أولى أي بالأخذ والتقدم، أولى kuichukua zaidi na kuitanguliza. Wa ashrahu ay lisadri walilfuadi walqalbi, ndio inaokunjua zaidi, inaotupa tumanina zaidi katika nyoyo zetu. Wa ad'a litumanina. والناس يوم القيامة لا يسألون إلا عن ذلك، siku ya kiyama watu wataulizwa isipokuwa kwa hilo, kama qala ta'ala wa yawma yunadihim fayaqulu madha ajabtumul mursalin. Fala yusaluna an ara'i ar-rijal wa aqwalihim wa innama yusaluna amma ja'atuhum bihi rusulullahi alayhim as-salatu wassalam. Kwa hivyo siku ya kiyama watu wataulizwa wamewajibu nini mitume, wala hawataulizwa rai za watu.
Kwa hivyo ni bora zaidi mtu ashikamane na lile ambalo ataulizwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ili awe na jawabu. Qawluhu wala taku min qaumin ila akhirih. Katika huu beti wala taku min qaumin talahau bidinihim fatat'ana fi ahli alhadithi wataqdahu. Hadha albayt fi ghayati at-tanasuq ma'a alladhi qablahu. Kitizama huu beti umelingana na kuingiliana vizuri sana na ubeti ambao kabla yake. حيث أشاد الناظم في البيت الأول ضمنا حملت السنة ونقلت الحديث من الصحابة والتابعين من بعدهم، فهؤلاء هم خير الناس وأفضلهم، فليس عندهم آراء منطقية ولا فلسفات عقلية ولا أقوال متكلفة. Tizama hapa ni kama mshairi apelekea watu na kuwasukuma katika kuwasikiliza wale waliobeba hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzinukuu kwa wengine katika masahaba na tabi'in na wale waliokuja baada yao. Hawa ndio wabora wa watu, kwa sababu wao hawana rai na falsafat wanazozitumia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakazitanguliza juu ya nini? Juu ya sunna. Wala hawana aqwal mutakallafa, bali qala Allah wa qala rasul, alhamdulillah. Wa innama alladhi indahum tamassuk bin nusus waltizam bis sunnati an-nabawiyya, kile ambacho wanacho ni kushikamana na nusus na kulazimiana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. ثم حذر في هذا البيت من طريق أهل اللهو والباطل الذين يطعنون في هؤلاء الأئمة الأفذاذ والعلماء الأماجد، فقال ولا تك من قوم تلهوا بدينهم. Hapa akatahadharisha kutokamana na njia ya watu wa batil, watu wa mchezo hao ambao huwatia dosari hawa aimma ahlul hadith. Na mpaka leo wapo katika hawa ambao wafanya mzaha na istihza na watu walioshikamana na ilmu hii, wakuta wafanya istihza na madharau na kutoa maneno ya kejeli kwa watu wanaoshikamana na mwenendo wa salaf. Wala taku ay ihdhar an takuna ya sahib as-sunnati wa ya man hadaka Allah ila luzumi hadi khairil umma. Tahadhari usije ukawa katika hawa, ewe mtu wa sunna, ewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekuongoza katika kushikamana na mwenendo wa wabora wa huu umma ambao nani? Masahaba. Min qaumin talahau bidinihim ay mimman ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba. Tahadhari usije ukawa katika hawa walioichukulia dini yao ni upuzi na ni mchezo. Hadha shamilu li ahli albid'i wal ahwa, na hii ndani yake yaingia watu wote wa bid'a na wakufuata matamanio. Wa ahli alfisq wal fujur, watu wa fisq na fujur, waovu. Fa inna aljami'a yashtarikuna fi dhalika baina muqillin wa mustakthirin bisababi jahlihim bis-sunnati wa man jahila shay'an aadahu. Kila mmoja katika hawa aingia na kushirikiana katika jambo hili la kufanya upuzi na mchezo katika dini, wengine kwa uchache, wengine kwa wingi, kulingana na ujinga wao wa kutofahamu sunna. Na yoyote ambaye jambo halijui siku zote alifanyia uadui, siku zote. Tizama mifano kama hii ni mingi sana ya kejeli wanazozifanya ahlul bid'ah dhidi ya ahlus sunnati wal jamaa. Kama mtu amemwona sahibu sunna ana iltizam ya kuweka ndevu na kuvaa nisfu saq, ukamwona atupa maneno ya madharau na kejeli kwa yule mtu aliyeshikamana na sunna, akawa atatupa maneno ambayo Waliyadhu billah, yaweza kumtia kwenye kufuru, kwenye istihza na sunna. Sasa hii ndio sunna, kanzu fupi namna hii, salala, hii mambo gani? Angalia ndevu zile, hebu nyoa bwana, uwe msafi. Ye msafi mashallah. Nikaweka kidevu chake kama glopu, sio ya taa. Huyo ashakuwa mashaallah alayhi, yeye ndiye anaifanya nini? Aliye msafi. Na sisi siku zote huambia watu kuwa hauwezi kuwa wewe ni mzuri zaidi wa sura kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile utakavyofanya. Na Mtume sallam alikuwa na ndevu nyingi na akawa mzuri. Hiyo sura yako uliyoiparapara kama samaki, ha? Hata mtu akiitizama mshawah mshawah kabisa, na ikiwa yatumia ile mashine na madawa dawa, basi ikafana daraja ya juu ya ngozi nyeusi, ha? Huyo ndio yuang'ara mashallah, msafi kabisa, sio ndio wanavyodanganyana. Lakini akimuona yule ambaye amefuata sunna Mtume sallam kuweka ndevu akafanya nini? Istihza, afanye istihza, kwa sababu ni mjinga. Na siku zote mjinga ulifanywa uadui jambo ambalo halijui. Na hili haliko kwa awam peke yake. Awam tutawapa udhuru, ni awam. Liko kwa watu wanaojinasibisha kuwa wao nani? Ni walinganizi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Tukwambia mlinganizi yeye, na yofanya istihza na ahlul hadith. Fatat'ana fi ahli alhadith wa taqdahu, wa hadhihi natijatu ittikhadh ad-din lahwan wa la'iban. Natija ya kuichukulia dini ni upuzi na ni mchezo, yawapelekea watu huko as-sukhriya bi ahli al-haqi wat-tahakkumi bil mutamassikina bis-sunna, kufanya maskhara na watu wa haki na kuwakebehi na kuwafanyia istihzai wale wanaoshikamana na sunna. Na hili jambo lipo, hili jambo lipo kwa watu wanaojinasibisha na da'wa, wafanya istihza na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakiwaona ahli sunna wafanye istihzaa sana. Walwaqi'atu fi ahli alkhairi walfadli wanubl, kuwatia dosari watu wa khairi na fadla, waheshimiwa na heshima zao. Wa hadhihi hiya hilatu almafalis fi kulli zamanin wa awan, hii ndiyo hila ya watu waliofilisika kielimu katika kila zama. Katika kila zama watu waliofilisika kielimu hivi ndio wanavyofanya istihza na sukhria. Ah bana, shawaona ona masalafi bana, ala salafi, super salafi, sio wewe ni super salafi wewe. Utakuta sema, utakuta mtu ajiita yeye super salafi. Hayo yatoa hatukujiita super salafi, ni wewe ndo watupagaza kwa kufanya istihza na maskhara kwa mtu ajiita super salafi, super salafi. Wengine wakaita salafia jadida, ona majadida hao, mashaallah. Na wewe kadima, wewe uliokuja na manhaji yako uliyoitoa kule ulikoitoa, wewe ni kadima. Yule anayemfuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yule aitwa jadida. Si nyie mwatuambia kwa nyinyi mwataka kila kitu tuwe kama masahaba bana. Sasa jadida iko wapi? Na nyinyi wenyewe mwakiri tanaqud katika maneno yao na istihza zao na sukhri anazifanya. Hao wataka watu wawe kama zama za Imam Ahmad, kama zama za Imam Shafi. Kwa hivyo basi ni kadima hii, si jadida, mngeita salafia kadima. Wallahu almusta'an. Haya mengi sana. Qala Allah ta'ala innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakin. Shahid ni kuwa watu wa batil siku zote huwafanyia maskhara na istihza watu wa haki. Mbona huwacheka haswa. Ikiwa mitume walichekwa, ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه, walikuwa wakimfanyia maskhara Nuh. Na wafasiri wasema walikuwa wakimwambia Nuh, asbahta najjaran ba'da idh kunta nabiyan, hivi umegeuka seremala wewe bana? Sijuzi ulikuwa mtume wewe, leo ungeuka seremala watengeza majahazi.
Alafu jahazi hilo walitengeza nchi kavu, wewe akili yako mzima bana. Si tukiwaambia ni mwenda wazimu, sasa muonaje? Qalu majnunun usdujir, walimuita mwenda wazimu. Na leo ndivyo wanavyofanya, na sukhri na istihza wanazozifanya, kila kitu wao haram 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 haram. Unataka kupiga picha haram haram haram, alafu akikuona haram, usinywe ndevu haram. Alafu usikia hawa kwao pia tafriji kutumia haram, na ukitumia kijiko pia haram, kutumia uma kula wao haram, kila kitu wao kwao haram. Hawa nafikiri waishi sijui kwenye ulimwengu gani hao. Hizi istihza wallahi zazungumzwa na watu wengine ambao pengine mtu yuheshimika, anasibishwa kuwa huyu ni dai, na yuwajua kila anachokizungumza kuwa si kweli. Hawa watu kadha, hawa watu, yani maneno mengi wazungumza, lakini sisi tunasema hizi ni hila za wale waliofilisika. Walau kana alqaumu ahlu haqqin wa hujja lanafahu anhu bilburhan, ikiwa hawa watu ni watu wa haki na hujja, basi wahami hizo rai zao walizonazo kwa dalili. Wala qabalu alhujjata bilhujja waddalila bidalil, hujja ikitolewa na wao waikabili kwa hujja, dalili kwa dalili. Ahli sunna wakizungumza wazungumza qala Allahu qala rasuluhu. Ama wewe uketi pale, hii kila mtu yuwaweza, ufanye maskhara, ufanye istihza na watu wa haki. Hii hata mtu wa maskani avuta bangi, ala marungi, haswali, afanye chochote, yule pia yuwaweza, tena yuwaweza zaidi yako, yule yuwaweza zaidi ya yule ambaye anajinasibisha na dawa. Aweza kukufanya ukimwona ukakimbia wewe, na jitu la bangi tu, ukimwona wakimbia kwa yale matusi aliyokuwa nayo. Walakin la hilata lil'atil almuflis illa at-tahakkum was-sukhriya wal-istihza. Ndivyo alivyo atil, hana la kufanya, hana hila yeye isipokuwa kufanya istihza na maskhara bas. Wa min alamat ahli al-ahwa'i wal-bid'a alwaqi'atu fi ahli al-hadith wal-athar. Katika alama za watu wa bid'a salam ni kuwazungumza vibaya watu wa athar, yani ahlu al-hadith. Wa hadha min a'zami al-uquq wa ashadd al-lu'm, idh ahlu al-hadith لم يأت منهم إلا الأيادي البيضاء والجميل والإحسان. والله أهل الحديث hawakufanya isipokuwa mambo mazuri. Vipi leo walipo na mambo kama haya? Leo Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, nani aweza kufanya kazi aliyoifanya? Wallahi daula biakmaliha la tastati' an ta'mala ma amilahu Sheikh Al-Albani. ومع هذا بدلا أن نقول له جزاك الله خيرا رحمك الله يا إمام، يأتي الواحد منهم ويقول قال الألباني وقوله شاذ، وقال الألباني كذا والألباني كذا، ومن يقول قال الشيخ الألباني البانيون هكذا. هذا جزاؤه. Hii ndiyo jazaa Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi kwa ile khairi aliyoachia katika huu umma. Wallahi wanzur man yatakallam, tizama anayezungumza. Kisha huyu huyu akiwa kuna hadithi basi ikapata hoja pale ndani, sahahahu al-allamatu al-Albani. Mwamjua Albani, kigogo mkubwa wa hadithi katika asri, hakuna mfano wake. Sawa sawa. Wakati anapowafikiana katika hukumu yake na yako, basi atakuwa al-allamatu al-imam, na ikiwa atakukhalifu basi atakuwa imamu wa jadida, huyo ndio imamu wao. قال بعض أهل العلم في بيان فضل أهل الحديث وبيان بعض مآثرهم ومناقبهم: جزى الله أصحاب الحديث مثوبة وبوأهم في الخلد أعلى المنازل، فلولا اعتناهم بالحديث وحفظه ونفيهم عنه ضروب الأباطيل وإنفاقهم أعمارهم في طلابه وبحثهم عنه بجد مواصل، لما كان يدري من غدا متفقها صحيح حديث من سقيم وباطل، ولم يستبن ما كان في الذكر مجملا، ولم يدري فرضا من عموم النوافل. لقد بذلوا فيه نفوسا نفيسة وباعوا بحظ آجل كل عاجل، Fahubbuhum fardun ala kulli muslimin walaysa yuadihim siwa kulli jahilin. Haya maneno mazuri kabisa katika kuwaeleza ahlul hadithi na kuwasifu. Bakr ibn Hamid katika wale ambao walikuwa ni maadui wa ahlul hadith alitoa mashairi katika kuwafanyia hija ahlul hadith. Katika yale maneno aliyosema, sema walibni Ma'in fi rijali maqalatun sayusalu anha wal maliku shahidu. Maneno kama Ibn Ma'in ana maqala wazungumza watu, sayusalu anha wal maliku shahidu fa in yaku haqqan qawluhu fahuwa ghibatun. Sema ikiwa ni haki katika ilmu al-jarh wa at-ta'dil zungumza ni ghiba. Wa in yaku zuran falqisasu shadidu, na ikiwa ni uongo amewazulia basi kisasi kitakuwa kikali siku hiyo. Kisha akasema wa kullu shayatin al-ibadi dha'ifa wa shaytanu ashab al-hadithi maridu. Mashaitani wote dhaifu kwa watu, mashaitani wote ni madhaifu, lakini shayatin ashabu alhadith maridu, sababu hawa kazi yao ni huyu kadha huyu kadha huyu kadha huyu kadha katika ilmu aljarh wa ta'dil. Haya maneno yake sema walibni Ma'in fi rijali maqalatun sayusalu anha wal maliku shahidu. Ma sha Allah. Fa in yaku haqqan qawluhu fahuwa ghibatun. Kisha akasema wa in yaku zuran falqisasu shadidu. Sema kullu shayatin alibadi dha'ifatun, lakini akizungumza alhadith asema wa shaytanu ashabi alhadithi maridu. Abu al-Fadl al-Abbas ibn Muhammad al-Khurasani akamjibu huyu bwana sema rahaltu atlubu asla al-ilmi mujtahida wa zinatu al-mar'i fi ad-dunya al-ahadith la yatlubu al-ilma illa bazilun dhakarun wa laysa yubghiduhu illa al-makhanith. Naam, la tu'jaban bimalin sawfa tatrukuhu fa innama hadhihi ad-dunya mawarith. Idhan la yatlubu al-ilma illa bazilun dhakarun, khasatan ilmu al-hadith, ولا يبغضه أو ليس يبغضه إلا المخانيث. Nachukia ilmu alhadith illa almakhanith. Na sina haja ya kueleza ili neno, nitaambiwa natukana, lakini mashairi ya al-Imam Abu al-Fadl Abbas ibn Muhammad al-Khurasani rahmatullahi ta'ala alayhi. Idhan zinatu al-mar'i fi ad-dunya al-ahadith, shikamane na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. نسأل الله أن يجزيهم عنا وعن المسلمين خير الجزاء، وأن يرفع درجاتهم في عليين، وأن يجعل لهم لسان صدق في الآخرين، وأن يغفر لنا ولهم أجمعين. أوني أهل الحديث والله hatuna la kuwalipa, hatuwezi kuwalipa أهل الحديث، جزاهم الله خيرا. Akamalizia na ubeti kusema idha ma'taqadta ad-dahra ya sahi hadhihi fa anta ala khairin tabitu wa tusbihu. لما أنهى الناظم منظومته وقد جمع فيها أهم أصول عقيدة أهل السنة، alipomalizia mashairi yake haya na ndani yake amekusanya misingi muhimu katika misingi ya itikadi ya ahli sunna, khatama bihadha albayt liyuakkida fihi ala ahamiyati hadha almu'taqad wa ahamiyati almuhafadhati alayhi, akatimiza kwa huu ubeti katika kudhihirisha umuhimu wa itikadi kama hii na umuhimu wa kudumisha itikadi kama hii kwa Muislamu. Faqawluhu idha ma i'taqadta ad-dahr, ay idha kunta ya sahibi ala hadhihi al-aqidati al-ma'khudha min kitabillahi wa sunnati rasuli sallam wa min ahliha al-mutamassikina biha, ikiwa wewe rafiki yangu, mwenzangu, ndugu yangu, utakuwa katika aqida hii ambayo imechukuliwa katika Qur'ani na Sunna ya Mtume sallam, ukawa wewe ni katika watu wa aqida hii umeshikamana nayo, almuhafidhina alaiha, ambao umeshikamana nao na kuidumisha Itikadi kama hii katika maisha yako, fa anta ala khairin ma baqita ala hadha almu'taqad, basi wewe uko katika khairi maadamu umebakia katika itikadi hiyo, uko katika khairi. Idha adatu shartin lima yustaqbalu min az-zaman wama zaida. قال اعتقدت، الاعتقاد مأخوذ من العقد وهو الربط، لأن أمور العقيدة لا بد من ربط القلب عليها بحيث يكون الإيمان بها جازما بلا شك ولا ارتياب. اعتقاد imetokamana na al-aqd, fundo, na rabt, funga lile fundo vizuri, kwa sababu mambo ya aqida ni lazima kupiga fundo ndani ya moyo kwa namna ya kuwa uwe waamini bila ya kuwa na shaka yoyote ndani ya kile unachokiamini na kukiitakidi. Fa in wujida ash-shakku war-rayb fama thamma aqida, ikiwa kuna shaka katika lile jambo basi hakuna aqida hapo. Qala Allah Ta'ala innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu ay ayqanu wa lam yashukku, wana yaqini, hawana shaka katika imani yao. Ad-dahr ay muddat hayatika wa tiwala umrika, muda wa maisha yako, umri wako wote. وفي هذا أن المعتقد لا ينفع إلا إذا بقي عليه العبد إلى أن يتوفاه الله، صلى الله الثبات. Na hapa tupata faida kuwa itikadi ya mtu haimsaidii chochote isipokuwa akiishi nayo yule mja mpaka atakapoondoka duniani, atakapomfisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hab anna al-insana 'asha hayatahu kullaha wa kulluha wa huwa muslim thumma irtadda fi akhir umrihi, nasal Allah al-afiyata was-salam. هل ينفعه أنه عاش مسلما دهرا من الزمن؟ لا ينفعه. Kwa mtu ameishi miaka, sallallahu thabat, akiwa Muislamu, mwisho wa maisha yake amertad, ametoka katika Uislamu akafia katika hali, haimsaidii. Kinachomsaidia ni abakie katika itikadi yake mpaka atakapomfisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yote si kwa ujanja na werevu wa mtu, bali ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakikana mja amuombe Allah athabat. Wa thabata hadha fi hadithi Anas radhiyallahu anhu, كان النبي صلى الله عليه وسلم كان أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، ثبت قلبي على دينك. Akiomba thabat Mtume صلى الله عليه وسلم، وهو من هو، والله يقول له ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا فكيف بمن هو دونه سبحانه. وقال صلى الله عليه وسلم في الدعاء للميت اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii dua, yani waomba yule atakayefishwa kati yetu sisi afe katika nini? Iman. Ya sahib, murakham sahib, ay ya sahibi, yani kama kwa mkato sema ya sahib, manake ya sahibi, ewe mwendani wangu, ewe mwenzangu. Wa hadha min lutfi an-nadhim rahimahullah wa husni tawaddudihi wa karim nushihi rahimahullah wa ghafara lahu wa jazahu khayra al-jazaa wa awfarahu. Nini katika huruma aliyokuwa nao Nadhim rahmatullahi ta'ala alayhi. هذه الإشارة هنا إلى الأصول العظيمة المذكورة في هذه المنظومة. Hapa ishara yarejea katika ile misingi adhimu aliyotaja katika mashairi haya. وهي أصول جليلة مبنية على الكتاب والسنة، من تمسك بها نجا ومن انحرف عنها كان من الهالكين. Misingi Iliyo wazi iliyojengewa na Quran na Sunna, yoyote atakayeshikamana nayo ataokoka na mwenye kupinda ataangamia. Fa anta ay kain wa huwa waqi'un fi jawab ash-shart ala khairin tabitu wa tusbihu, wa fi nuskhatin tumsi wa tusbihu, ay ma dumta ala hadhihi al-usul muqiman, yani wewe ukiwa katika hali kama maadamu umeshikamana na misingi haya, wabiha mutamassikan, ukidumu katika misingi haya na kushikamana nayo, fasabahuka wa masauka wa naumuka wa istiqadhuka kulluhu fi khairin wa ala khair, basi kuamka kwako asubuhi na jioni yako, kulala kwako, kuamka kwako, yote uko katika nini? Katika khair. Na itikadi ya ahli sunna, wallahi tumanina, Allah ndiyo yajua ile dhiki walionayo ahlul bid'ah, sababu ahlul bid'ah waitakidi itikadi ambazo ziko kinyume na Quran na Sunna, na yeye akiisoma Quran akuta kuna aya, lakini hii yapinga maneno mimi ninayoitakidi. Sasa yamsonga yeye, pamoja na kuwa yusammim ala ma huwa alayhi, ashikamana pale pale. Sasa yeye asema kwa mfano Mtume salama adhuru na iwanufaisha, kisha asome suratul Jinn, afike qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Subhanallah, Mtume salama ambiwa la amliku lakum darran wala rashada, similiki juu yenu madhara. Tayeb, lakini mimi nasema yadhuru wa yanfa, mbona hapa hii aya sema hivi? Unaona vile inavyomsonga, lakini haregei nyuma, jasiri, tabakia mle mle. Kwa hivyo yuaishi katika nini? Mambo yanayogongana katika moyo wake na dhiki, hana tumanina. Na haya wayajua watu wa batil, wallahi hawana tumanina ya moyo. Lakini angalia ukiwa na i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa, i'tiqad mabni ala alquran was sunna, hii hukupa utulivu wa hali ya juu katika moyo wako. Lau kanu ya'lamun, wallahu almusta'an. قال وفي هذا إشارة إلى أن المعتقد الصحيح يورث السلامة والخير في كل حال، ويثمر العواقب الحميدة والخير المستمر وحسن المآل، ويدعو إلى الطاعات الصالحة والأخلاق الحميدة والآداب الكريمة وخير الأعمال. Na hapa kuna kuishiria kuwa itikadi sahih hurithisha kwa mtu usalama na kheri katika hali zake zote, na matunda yake pia ni mwisho mwema na kheri yenye kuendelea na mwisho mzuri, na kukulingania wewe katika taa na kufanya amali njema na kuwa na akhlaq na adabu nzuri. Wewe tizama vijana wa sunna, subhanallah, yani ukitizama tughbituhum ya akhi, wallahi tafrah. Majmua min shabab ahli sunna ukitembea ukiwaona kanzu zao ni saq, wameweka ndevu, mazungumzo yao kidogo, Allahu musta'an, subhanallah, ya adhkar, wamtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Atizama ahlul bid'ah, watu wakitembea kanzu za buruta huko ndevu wamenyoa, wao wafikiria tu leo tupiga maulidi pale fulani bana, kuna punga kule, yani hivyo tu. Na watu ushaona grupu likitembea namna hiyo lazungumza hivyo, ah basi wewe ulikosa ile ya juzi bana. Sio mazungumzo ni upuzi tu. Hata mzaha wao pia si mzaha wa kisawa sawa, mzaha wao pia si mzaha wa kisawa. Na kama hapa tulipotaja, mtu aweza kufanya istihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hajali wala haoni ni kitu kikubwa kwake, sababu ya jahal. Nasallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ala ni'mati alislam wa sunna. Wallahi ni neema Allah subhanahu wa ta'ala ametupa kuwa sisi ni waislamu, tena katika ahli sunna. وفي هذا أيضا دعوة إلى الثبات على هذا المعتقد الحق. Na hapa pia twalinganiwa kuwa na thabat katika itikadi hii ya haq. والحذر من التلون والتنقل, na tutahadharishwa kutokamana na kubadilika kila siku. Talawun kama kinyonga, leo yuko hivi mtu, kesho yuko vile. Na hii ndiyo hali ya watu wa batil. Hali ya watu wa batil iko kwa namna hii. Kuna mmoja asema al-Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala Alisimama akalingania katika tauhid, na Malik Muhammad bin Saud akamsaidia katika da'wa yake. Kwa hivyo upanga wa daula na kitabu alichokuwa kisomesha Imam al-Mujaddid ukaweza kufikisha ile da'wa ilipofikia. Tayeb, hii alisema. Kisha sasa waingilia salafia jadida. Sasa usalafia jadida siunzuliwa tu na Muhammad Abdul Wahhab akisaidiwa na Muhammad bin Saud kuulinda ufalme wa Saudia. Huyu mtu mmoja. Sasa sisi wa kujibu makhurafi waje wachukua clip hapa, kisha wachukua clip ya pili, kisha wamwambia sasa ipi tuamini hapa, hii ama hii? Wewe watuambia huku kuwa daula imesimama na tauhid ikalingania watu, wakati huo ndio dawa ikaenea. Kisha yeye waje tanaqudh wa hakadha ahlul batil. Ama utamkuta kiongozi wa Kiislamu wa nchi yake kwa mfano akiwa yuambatana yale anayotaka yeye, msifu baba kadha ama kadha, huyu tuko nayo. Ta'atu ulatu umur ya jamaa, ta'atu la sam'u wa ta'a, sio? Lakini kesho watu wakianza maandamano akaona huyu sasa yuanguka huyu, sema jamaa, hadha jihad fi sabilillah. Jamaa, maandamano ni jihad. Na hii nakumbuka hao waandishi wa habari hawana adabu kabisa. Mmoja katika maduati wa Kimisri kabla ya nidhamu kuanguka ile ya yule bwana na yale aliyokuwa nayo yake shughuli yake, akawa yozungumza kuhusu maandamano, akasema ni haram, wala sio njia, wala si leo njia, lan yakuna al-yawm tariq walan, sio tena lan zamakhsharia, yani haiwezekani kuwa ni njia ya mabadiliko. Maandamano yalivyoanza kaonekana yeye yuko uwanjani huyu shekhe. Sasa wale jamaa kumbe wavutana video vile vitu vote, huku akisema maneno wameweka clip. Sasa kaitwa kwenye interview, hajui ampangiwa nini. Ambiwa leo tutataka kukuuliza wewe, misimamo mingi tumeona katika hii ahwali zilivyobadilika na wewe pia umbadilika. Haya, ngoja kidogo, aikiwa clip pale, tizama wasema nini. Sema midhaharat haifai, haileti mabadiliko yoyote. Kisha huku tutakuona, angalia wewe uko kwenye maandamano na wewe ni katika wale uliohimiza vijana kufanya maandamano. Akasema bana, nyinyi hamkunielewa, sikumaanisha haiwezi kuleta mabadiliko yani ya kuangusha nidhamu na nini. Mimi nasema ndani ya moyo, ndani ya moyo ndio haiwezi kuleta mabadiliko. La ilaha illa Allah. Hadha al-insan, kwa nini? Kwa sababu hakuna misingi anayofuata. Taib, ahli sunna akisema kuwa maandamano ni haram, hayatakuwa hata siku moja halali. Hata wakisema ya amani haya, kuna kitu kama amani. Wahuni wataibaiba mayai kisha tuambie Waislamu waizi wa mayai. Wallahi, kwenye BBC siku moja wazungumza kwenye habari, Waislamu wamefanya maandamano wakaanza kuiba mayai na mboga barabarani. Wale kufar yabhathun an hadhihi zallat, na walioiba mboga na mayai pengine ni wale wahuni wahuni, lakini waweza kuwadhibiti wakati ambapo akili zisharuka. Akili zisharuka. Ikiwa mtu aweza kubeba bango, idha sha'bu ma arada shay'an, yani yawman, kitu kama hiyo, yani sha'bu akitaka kitu siku yote akitaka kitu, hata qadara haiwezi kuwazuia, qadari ya Allah haiwezi kuwazuia. La ilaha illa Allah, kufur hadha, kufur bil qadar. Na hii ni katika mabango ambao watu walikuwa waliwahi kubeba katika mojawapo haya maandamano tuliyoona. Huu ni mfano mmoja naueleza katika mifano ambayo mtu ikiwa hata shikamana na usul na hii misingi hawezi kuwa na thabati. Na vipi mtu atakuwa na thabati? Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita. Al'amalu bil'ilm, ukiitendea kazi ilmu Allah atakupa thabat, atakupa thabat katika itikadi yako, atakupa thabat katika manhaji yako na kadhalika. Ama ahlu sunnati fa'aqidatuhum thabita, ahlu sunna aqida yao ni moja vile vile, wa imanuhum rasikh, imani yao imekita mizizi, wa yaqinuhum mustamir bitawfiqin min Allah azza wa jalla, yaqini yao itaendelea kwa tawfiqi ya Allah azza wa jalla. Thabbatana Allah jami'an al-iman ورزقنا حسن الختام. وبهذا أنهى رحمه الله هذه المنظومة، وهي على وجازتها حوت أصول المعتقد. Pamoja na kuwa ni fupi hii manzuma, lakini imekusanya misingi ya aqida wa usus al-iman, misingi ya iman. Wama lam yudhkar fiha yadullu alayhi ma dhukir, na kile ambacho hakikutajwa hapa, kile kilichotajwa cha kuelekeza kwa kile ambacho hakikutajwa. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman mazida. Leo ikiwa ni tarehe 28 au 29 katika mwezi wa Ramadhani mwaka 1437, inshallah ndio tuhitimisha kusoma Haiyat Ibn Abi Daud. Alhamdulillah wahdahu wal fadlu lahu. Ni safari ambayo tulifaidika sana katika mambo mingi sana aliyotaja mshairi rahmatullahi ta'ala alayhi. Allahu ta'ala a'lam. Na kama nilivyotaja, sharh tuliyotumia ni ya Sheikh Abdul Razzaq Al-Abbad hafidhahu Allah ta'ala. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.